Na tunataka kuongea issues ambayo Wakenya wanataka kusikia. Igathe naitwa Riggy G. Riggy G lazima aende. Kwa sababu gani nasema namna hiyo? Wakati alikuwa akitega mtego, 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 hizo mtego alikuwa anatega ni political. Leo hii nasikia watu wa Mount Kenya wanasema ati yo Gachagua anatolewa ni siasa. Leo wacha ni confirm mbele ya TV, ni ukweli, ni political. Anaenda ni siasa, anaenda kwenda kwake ni siasa. Mwenye anasema aende kwa Kristo kwa maombi, hapa kuna maombi. Saa hii kama kuna mtu anaweza kukoa Gachagua akisema hata saa hii vile tumesimama hivi ni breaking news, ni Raila Amolo Odinga. Akisema leo Gachagua haendi, Gachagua hawezi kuenda. Gachagua saa hii amefungua mlango zote kwake. Mtu yeyote ambaye anaweza kumwokoa aende amuokoe. Ule mtu anaweza kumwokoa ni Samuel Ruto. Ruto peke yake akisema Gachagua rudi kazi, atarudi. Ruto bado ndio kingpin ya Mount Kenya. Ruto ndio bado kusema Mount Kenya. Ruto ndio kusema Mount Kenya. Saa hii Ruto akisema wabunge wote wa Mount Kenya ende mpinge mswada bungeni, wanapinga. Ruto akisema saa hii, Ruto akisema saa hii wabunge wote wa Mount Kenya endeni Mombasa mningojee kwa hoteli nakuja, wanasema yes sir. Kwa hivyo Ruto ndio kusema Mount Kenya. Mambo ya Adani, mambo ya Adani, Adani, Ruto anataka kuweka kila kitu sawa, mipangilio yote, mipango iwekwe chini, Kenya ipangwe upya. Kenya gani ukienda hapa airport, taxi kuingiza ingia airport ufanye taxi lazima utoe milioni 3. Ukienda hata kutaka kwenda kufanya biashara airport milioni 2. Airport itakuwa ni ya jamii. Tunataka airport ya Jomo Kenyatta isikiliwe na Muhindi. Muhindi ni neutral. Muhindi ni masomo yako. Muhindi saa hii ukienda ni nguvu yako. Ukitaka kubeba mzigo, kama uko na nguvu, beba mzigo. Tunataka watu ambaye wako na brain wanaweza kuokoa nchi. Watu kama Owino Babu, watu ambao wako na brain, watu kama Babu Owino wako na brain ya kuokoa nchi. Wacheni kuleta mambo ya ukabila hapa. We are talking about the issues. Nikimalizia Mr. Speaker, tunataka Kenya. Ruto ameanza kupanga kila kitu upya, aende apange hapo, akimaliza Kenya Power ipangwe. Kenya Power ikikwisha, basi tuende moja kwa moja kila section, kila
Umejaribu kusema akishauza airport ause Kenya Power.
Kenya Power inauzwa, ipangwe upya, mambo ya ukabila iishe, tupate. Saa hii huwezi enda pale bila tag. Ukienda Kenya nini pale airport lazima kuwe na tag kama unaenda kufanya kazi huku na huwezi fanya kazi. Wenye wako na tag ni wale wanapeleka miti, wale wanapeleka avocado, wale wanapeleka wewe. Msicheze na wa maua, msicheze na watu hapa, tuko na macho tunawaona kabisa, na wakienda pale wanapeana tags kwa kujuana tag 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 tag. Eh? Sisi hatutaki mabrokers airport. Wacheni Kenya ibaki Kenya, maendeleo ya Kenya, Raila Amolo Odinga peke yake, peke yake, hakuna mwingine tena.